Azhari Ali Mbarak ametangazwa rasmi kama mshindi wa kiti cha uspika katika bunge la kaunti ya Lamu baada ya kupata kura 10 huku mpinzani wake Salim Albusaidy akipata kura 8. Wawakilishi wa wadi tisa pamoja na wawakilishi wateule tisa walishiriki katika uchaguzi huo, kama anavyotuarifu Rahma Rashid.
Ni rasmi sasa, wakazi wa Lamu wamepata spika wa bunge la kaunti ya Lamu ambaye ni Azhar Mbarak aliyekuwa mwakilishi wadi mteule wa Shela. Azhar aliweza kuchaguliwa na wenyeji wa Shela uchaguzi mkuu wa Agosti 9 uliopita kabla ya kuamua kujiuzulu kuingia kwenye kinyang'anyiro cha uspika. Azhar ameweza kuibuka mshindi kwa kura 10 dhidi ya mpinzani wake Salim Albusaidy aliweza kupata kura 8 pekee.
Kuna chechea nyingi sana huko nje, watu wamezua propaganda mingi sana kwenye social media that oh, Azhari wapigania spika kwa sababu anataka kusabotage serikali, Azhari wapigania spika amewekwa na watu fulani. Wacha niwaambie wananchi wa Lamu na Kenya at large, I'm here to serve my people of Lamu County. I'm not here to serve anyone. And I will always stand with the right of my people.
Tushukuru kwa kuwa tumefanya uchaguzi wetu kwa njia ya usalama na njia ya udugu. Hakuna kitu chochote baina yangu mimi na spika aliochaguliwa. Ni marafiki na ni ndugu zetu, ni ndugu yangu. Sio kwa kuwa nimekosa uspika nitapotea, la, bado kuna mchango naamini ambao naweza kuchangia katika kaunti yetu hii ya Lamu.
His Excellency the Governor Issa Abdalla Timamy, na namhakikishia kitu kimoja that mimi siko hapa kushindana na mtu. Mimi niko hapa kutumikia wananchi wa Lamu, na yeye I believe yuko pale kutumikia wananchi wa Lamu. So tukijoin hands pamoja, despite kwa function zetu ni tofauti, lakini interest yetu ni moja, barabara tu ni tofauti. So tukiweza kujua hizi barabara tutashikanisha namna gani huko mbele, mimi nafikiri Lamu people wata enjoy sana hii uongozi ya mara hii.
Ujumbe wangu kwangu kwa elected speaker ni mmoja, ikiwa ataufuata itakuwa ni uzuri. Afanye kazi na governor, sio kutumia nafasi hii ya speaker kuingia katika ushindani na governor.
Azhar Mbarak ambaye amechaguliwa na wenyeji wadi ya Shela kwa awamu 4 mfululizo akiwa mwakilishi wadi kuanzia 2007, 2013, 2017 kadhalika 2022 pia aliweza kuchaguliwa na wenyeji wa Shela. Amewahakikishia wakazi wa Lamu kwamba yupo tayari kushirikiana na serikali ya kaunti ya Lamu iliyopo mamlakani kuona kwamba wenyeji wanapata huduma zinazostahili. Na kwa upande wake Salim Albusaidy ameweza kukubali matokeo ya uchaguzi wa uspika akisema kilichosalia kwa sasa ni viongozi wote wa Lamu kuungana kwa pamoja kwa minajili ya faida wenyeji eneo hili. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.